Wakati mwingine unaweza ukaketi chini ukakumbuka vile ulivyoanza safari. Ukiwa msichana na uliolewa, kuna maneno uliongea na mvulana wakati anakuoa. Wanasema mara mingi mkikosana, sometimes sit down and remember what did you discuss. Tuliongea mangapi na huyu kijana? Wakati mwingine ukiona Mungu amechelewa, unaona afanye kile unachotaka. Sit down and remember tuliongea na Mungu nini nilipoanza. Itakusaidia. Tulipatana wapi na Mungu? Alinipata wapi nilipokuwa naokoka? Alinipata wapi? Aliniambia nini? Nikamwambia nini mimi? Inasaidia sana. Watu wengine hawakumbuki yale waliosema na agano waliofanya. Kuelewana, agano uliofanya, maelewano mliofanya, mlikuwa wapi? Mara mingi nasemanga mkielewana, there is a something that must be put in place as a covenant. Kuna kitu lazima mtafanya, hii ni hii. Wasichana anakupa necklace, anakuambia for you to know that I've made a covenant with you, take this necklace, remember me wherever you are. Usije ukakaa na msichana mwingine, remember me. Sasa ile necklace inakaa kama reminder. Hallelujah. We have the 10 Commandments as the reminder. Wakati unaenda nje, sheria ama the law, the 10 Commandments zinakaa kama mira, zinakuremind uko wapi, unaenda wapi, unaenda wapi, unafanya nini, na ile inasema nini. Inakaa kama reminder. Can you remember the agreement that you made with God?